E bana, kibongobongo bana, kuna baadhi ya wadada ambao wamepata majina tu baada ya kuwa kwenye video ya msanii fulani, yani kuwa video vixen wa msanii fulani. Of course tukiangalia marehemu Agnes Masogange amepata jina la kuwa anaitwa Agnes Masogange kutokana na ngoma ambayo ilikuwa ya Belle 9 ambayo inaitwa Masogange, ambaye yeye mdada alikuwa mule ni kama video vixen, lakini baadaye lile jina likageuka kama kuwa jina lake ambalo linamtambulisha na kuwa maarufu zaidi kupitia lile jina. And of course kuna ngoma ambayo inaitwa JIKE Shupa, ilikuwa ngoma yake Alikiba alishirikishwa na Nuh Mziwanda. Ile ngoma yule dada mule ndani alikuwa amestand video vixen, lakini alikuwa kama shishi vile, make nyimbo yenyewe ilikuwa kama inaenda dongo kwa bidada Shishi Baby, au sio? Lakini yule demu alikuwa hana jina kipindi kile, lakini baada ile ngoma la JIKE Shupa demu akapata jina na sasa hivi watu wanamtambua kama JIKE Shupa, naye mwenyewe amefanya official jina kabisa ambalo la sanaa na jina ambalo linamtambulisha yeye kama nickname yake kama JIKE Shupa, na wengi wanamjua. Sasa JIKE Shupa kakutana na gumzo ambalo ni balaa zito, najua. Bana, JIKE Shupa alikuwa amemfungia mpenzi wa watu au bwana wa mtu kama inavyosemekana na kama video ambavyo zimelinki tunaziona kwamba anapigwa sana na mwanamke mwenye bwana mwenyewe kamwendea paka kwake, anamwambia umemchukua mme wangu siku ya ngapi, alafu design kama wewe unajidai kontawa, sasa mimi nitaka nikuonyeshe mambo. Sasa ndo ikawa hivyo. So JIKE Shupa akapelekewa kibano cha kutosha sana na yule mdada akaenda mpaka kwa JIKE Shupa na mambo yakawa ndivyo sivyo, kama video ambavyo unaiona hapa. Sasa alipofumaniwa JIKE Shupa na yule mume wa mtu, siku ya pili yake ambayo ni leo, masaa 6 ambayo imepita, JIKE Shupa akaposti video yupo na yule bwana bado, akaandika kwamba kijuso upo, simuachi mpaka niamue mimi, nenda kashtaki, chezea wakulenga wewe. Haya ni maneno ambayo aliandika JIKE Shupa katika Instagram yake. Sasa ngoja nikuachie video hizo alafu uone kitu gani ambacho kilimtokea JIKE Shupa baada tu ya kufumaniwa na mme wa mtu amemfungia ndani. Nakupa hiyo.